Leo hii tumekutana mahususi kuzungumzia mkutano wa nchi za SADC kufanyikia hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kuhost ujumbe na mkutano mkubwa kama huu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimpongeze rais wetu jitihada zake za kuiongoza Tanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Hata nchi wanachama wa SADC wanaona hili, na ndio maana Tanzania imechaguliwa kuwa host wa mikutano ya SADC, na si mikutano ya SADC tu, maana miaka ya nyuma viongozi wa nchi zetu wanakuja wanakutana siku moja mbili wanaondoka, lakini tumetenga wiki mahususi ya viwanda vya SADC ambayo itafanyikia hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 Agosti. Viwanja vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale, lakini kuna program mbalimbali za kufanya ziara kwa nchi 16 za SADC ambazo zitashiriki. Tunawapeleka kwenye baadhi, yani tumefanya sampling, tutawapeleka kwenye baadhi ya viwanda ambavyo viko chini ya EPZ, ambavyo viko chini ya Special Economic Zone, ili na wao, maana wana shauku ya kuona yale mazuri ambayo tumefanikiwa Tanzania, na wao wayapeleke kwenye nchi zao. Kwa nini jambo hili ni kubwa na muhimu worth kuitisha conference call ya na conference media conference ya aina hii? Ni kwamba ningependa kupitia kwenu Watanzania wafahamu kwamba Tanzania ni sehemu ya SADC, Tanzania ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini uniqueness ya Tanzania ni kwamba sisi ni nchi ambayo ina amani, ni nchi ambayo imejaliwa rasilimali, tuna bandari na bahari, tuna ardhi kubwa yenye rutuba. Sasa kwenye amani ukishakuwa na natural endowment, natural resources, tunazungumzia mambo ya maliasili na utalii, mbuga za wanyama, visiwa vizuri vya Zanzibar, hiyo yote ni fursa kwa nchi yetu, na tuna comparative advantage kubwa ukilinganisha na wenzetu SADC, ukilinganisha na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanzania tunayo fursa kubwa kupitia hii azma ya uchumi wa viwanda, biashara, kuifanya Tanzania iwe ni attractive production hub ya bidhaa na huduma kwa ajili ya masoko ya SADC na East Africa Community. Kwa hiyo tunapopata ugeni mkubwa kama SADC na sisi tukawa host, ni vizuri Watanzania tukaelewa fursa hii ni kubwa kwetu na tuitumie katika shughuli zetu za kila siku. Lakini kikubwa ambacho nilipenda mkielewe ni kwamba lazima comparative advantage ya Tanzania sasa tuitumie ipasavyo. SADC ni soko, SADC ni fursa kwa Watanzania, lakini pia East African Community ni soko na ni fursa kwa Watanzania. Hatuja optimize potential zote hizi. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa sisi Watanzania hizi. Kwa hiyo niliona hilo niweke kama preamble kwa sababu hii wiki ya viwanda ya SADC tungependa wenye viwanda nchini wajitokeze kwa wingi. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tungependa kuona watu zaidi ya 1000 wanashiriki katika wiki ya viwanda vya SADC kuanzia tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 8. Siku ya kufungua tarehe 5 tunategemea Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ndiye atakuwa mgeni rasmi kuzindua wiki ya viwanda vya SADC. Alafu siku ya kufunga tarehe 8 inaishia tarehe 9, lakini tarehe 8 tunategemea Mheshimiwa Rais Dr. Shein, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndiye atatufungia wiki ya SADC ya viwanda. Ni jambo kubwa, mmeona hata viongozi wetu wa nchi wamelichukulia kwa ukubwa huo. Sisi kazi yetu wasaidizi wao ni kuhakikisha tunafanya maandalizi mazuri, Watanzania wanafahamu fursa hii, wenye viwanda, wenye biashara wanajitokeza ili waweze network kupitia B2B ambazo tumeziandaa Na wenzao ambao wanatoka kwenye hizi nchi za SADC. Kutakuwa kuna dinner nitaihost mwenyeji wao.